You want to go to mganga, enter. Kila mtu afanye kenye anataka. Jenny, mtu asikupangie maisha yako. It is what it is. It is what it is. Acha kulia, wacha kukaa depressed, acha kukaa ni kama maisha imekunini imekutwanga, acha na madepression kwa social media. These people don't know whatever you go behind the tent. It is okay. Acha depression. Kama uliwasha kila kitu uliwasha. Iliwaka, kila kitu iliwaka. Uliwasha biashara, ukawasha kila kitu. Mambo iliwaka yote. Sasa kwa Jenny uko karibu kuwa depressed. Hata mimi nasikia venye unaongea unaongea unaongea. Pia mimi nilikuanga hivi na najua hii social media. I know the pressures of this TikTok. Nimekuwa hapa for too long. So naelewa kenye face yenye unapitia saa hii. Nobody cares. Ndo nakwambia saa hii. Unaona after one week ndo uta realize hakuna mtu anajali. Hakuna mtu anajali maisha yako Jenny. Hakuna mtu anajali maisha yako venye iko. Nobody cares hapa kwa TikTok. After 5 minutes hata hakuna mtu anajali kama Jenny alienda kwa
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Wanakusaidia kina Jason walikuwa nilikuwa naona wako okay with it. Sasa sisi ndio kina nani unaambia watu nini? Ah, is what it is. Kila mtu aende kwa mganga kama anataka. Mimi I believe in God. If you want to go to mganga, enter. Kila mtu afanye kenye anataka. Jenny, mtu asikupangie maisha yako. It is what it is. It is what it is. Acha kulia, wacha kukaa depressed, acha kukaa ni kama maisha imekunini imekutwanga, acha na madepression kwa social media. These people don't know whatever you go behind the tent. It is okay. Acha depression. Kama uliwasha kila kitu uliwasha. Iliwaka, kila kitu iliwaka. Uliwasha biashara, ukawasha kila kitu. Mambo iliwaka yote. Sasa kwa Jenny uko karibu kuwa depressed. Hata mimi nasikia venye unaongea unaongea unaongea. Pia mimi nilikuanga hivi na najua hii social media. I know the pressures of this TikTok. Nimekuwa hapa for too long. So naelewa kenye face yenye unapitia saa hii. Nobody cares. Ndo nakwambia saa hii. Unaona after one week ndo uta realize hakuna mtu anajali. Hakuna mtu anajali maisha yako Jenny. Hakuna mtu anajali maisha yako venye iko. Nobody cares hapa kwa TikTok. After 5 minutes hata hakuna mtu anajali kama Jenny alienda kwa lakini ukifungua kamera unaona ni kama watu oh, wananifikiria aje. Ah, chana nayo Jenny. Ah, acha kulia, acha depression, tafuta watu, pandisha watu hapa uongee nao. Ongea ongea wewe ongea, itakutoka after one week. Ongea, ilifanyika ilifanyika. Po. Ah, na hata huyo Amal ni con woman. Uoni huyo Amal anakaa, huyo si mchawi yule. Ule ni mchawi. Hata ungetafuta hata mganga wa dini, mganga dini, hata ule si mganga. Ule hata ilikuwa uganga fake. Ulipelekwa kwa uganga fake. Ule ni con woman. Alikuwa na ule sana koninge mpaka nini watu Mombasa, alikuwa akakujia wa Nairobi. Acha no, mimi najua mimi sikujudge kwa nini? Kwa sababu mimi ningepatana na Amal angeni convince pia mimi niende. Angeni convince mimi niende ani record. Angetu pia mimi ningekuwa Mombasa angeni convince mimi niende ani record. So na ningeenda ani record pia. So it is what it is. It could be anybody. It could have been anybody. So it is okay. Mambo ya wewe, mambo ya nini, acha mambo mingi. Acha kupata stress mambo ya TikTok. Acha na manini, pandisha watu uongee nao. Pandisha watu uongee nao. It's okay. Pandisha watu wache kulialia una nini, pandisha. Ya, acha mimi nilale, we pandisha watu, ongea na watu. Watu wanakupenda bado, akina Jason wanakupenda. Ah, sawa, acha mimi ni doze. Jenny, usilie sweetie.
Tutawasha kila kitu. Hata mimi nikipata nafasi utapeleka uniwashie. Uniwashie hii nyota iendelee kung'aa mpaka ing'ae. Hata mayai turushe, tunataka kutarusha mayai huko tuadidi. Ala. Kwani iko nini mganga au tutaenda sisi wote.
Mwiti,
Yeah. Yes.
tumie lion yao.
Wewe Boka, wewe sio la tumekuja kupea Jenny inspiration na niambia nikutumie lion. Wewe Boka uko na akili timamu?
Wewe nitumie lion.
Wewe badala upe Jenny inspiration, unaona ako na stress, unakuja kuniambia nikutumie lion.
Sasa Jenny, tutarudi huko Mombasa. Jenny, achana nayo.
Wewe pea Jenny nini? Pea Jenny inspiration una nini aje?
Wewe kazi yako ni kupea tu watu inspiration. Wewe ni watu wakiteseka kwa njaa. Nipee mimi nakula.
We, pea Jenny, pea Jenny inspiration wewe.
Nimekuja.
Ya, Jenny acha mimi nishuke nilale. Na huyu si Cheryl, huyu si Cheryl Gabriela, huyu si Cheryl. Huyu ni fake Cheryl. Huyu ni fake Cheryl. Na huyu ni fake Anabenta.
Mtu anapenda?
Simujiite majina zenyu. Huyu ni fake Anabenta pia. Huyu ni fake Anabenta.
Ala.
Amejiita. Yeah, so achana mambo mingi. Acha kuweka vitu kwa akili. Sawa Jenny? Acha kuweka vitu kwa akili.
Ile
Si ya nani rafiki
Ifanyike
story bado
yako Mwiti?
ifanyike.
Jennifer ameweka kwa akili.
Eh?
Jennifer bado ameweka ile story kwa akili. Ile achana nayo, ile iliisha.
Imagine ameweka kwa akili mpaka mimi hata nilishasahau.
Ah,
Katu ameshasahau.
wewe pia unakuanga.
Si,
Achana hizo story. Hizo ziliisha.
Kwani watu wako wako wapi Jeni? Akina God Above na akina nini mko wapi? Ndio nimekuja kuambia. Au si Cheryl wewe nani?
Usi Cheryl ni mtu fake. Akinyox najua umekuja kucheka. Nani akujue na sakazi?
Aki hapana, aki I've been here since akaanze live kaka kasichana. Tangu juzi tumeshinda tukikaambia
Ya, nani sasa kujua wewe na sakazi sasa. Acha kile cha
aki ona, sikia Mwiti. Lakini hujani miss bado.
ya. Na mimi nakumiss. Na nimekumiss.
Oh.
Si ndio nimekuja kukuona.
Nikutumia kina
Ndio nimekuja kuona.
Hapana. Huyu tumeshinda tukimwambia tangu jana. Na jana Jenny, si tumeshinda hapa na wewe na ulikuwa poa. Kwani nini imekutrigger?
We, huyu anakwambia huyu, unaona huyu hata akuli huyu. Uone venye anakaa kopel, akuli ati juu watu walisema anaenda kwa mganga.
Tumeshinda naye hapa I think almost 6 hours mpaka nikamaliza kazi.
Oh, utakuwa mgonjwa bure
Hati ya kuli.
Na alikuwa poa jana.
bana. Wewe hebu tuendelee na maisha. JD.
Si nimemwambia ona sasa Mwiti tunangoja kesho, hata yako imeisha. Tunangoja kesho Samira ametoka kuokota sabuni hapo. Ndio imetandikwa, tunangoja hiyo kesho.
Na kesho pia tupate ya Abdul, tupate ya watu wengine. Anyways.
Itaisha.
Mwiti, bro,
Wewe Mwiti nikome, cha yangu
Yeah.
niliambia Jeni Kali alituhakisha tushawaka.
huwezi pata rahisi.
Hatuwezi toka hapa.
Tumesha.
Yeah, hatuwezi zima tena.
Asikimbie kitu moja hata yeye.
Na mtasaidia nani aje?
Tushawaka.
Mtasaidia huyu Mkisii aje?
Ah, si tutaishi na yeye. Jeni tushawaka. Chill mama, sawa.
Sawa Jenny, acha mimi nilale Jenny, ni sawa, kwa heri Jenny. Wewe ongea tu.
Wewe Mwiti before uende.
Wewe Mwiti kwa heri hujalala, nimepita kwa live zako mkiwa umewaka tu.
Samiri mnamsaidia aje?
Waka Jeni waka.
Jini waka. Imagine God above.
Mtasaidia Samiri aje?
Jana si tumeshinda hapa na huyu mwanamke hapa. Ni nini imemtrigger?
Tuletee na yeye hata anatuchokesha akili.
Asitulete.
Tushawaka.
Tutakutandika sasa, tumechoka.
Isha happen, akishamwagika ishamwagika.
Yeah.
Anashindana kitu moja hata yeye.
You move on.
Chill wewe.
Jana tulikuwa hapa tukauza, inaitwaje ile pombe?
Na tuliwaka jana, by the way tuliwaka.
Tukauza pombe ya ninio, tukawaka, ni nini tena?
Hii kitu inafanya kazi Jeni.
Tukatuangusha tena. Kazoea.
Tutaishi na wewe sasa, hii mwaka yote ni yako, tutawaka na wewe.
Hata mimi sasa hivi mnipee link. Kuna watu pale siwaoni vizuri.
Wewe nakwambia nani Bokarao. Lakini mbona unajiita Bokarao ama Mbokara? Okay, whatever. Tumetoka kwa Auka, watu wameconfess. Kwanza walikuwa wanasema yako si kitu. Wao walienda kwa waganga halisi, yani wale wa ukweli. Watu wameconfess huko kwa Auka wewe. Wenye wameenda kwa mganga. Yani you are not the first person. Mimi nimesikia vitu kwa saa hii tu before nikuje hapa. So yours is nothing.
Sasa wachana na hiyo. Mimi babu yangu mwenyewe. Babu yangu.
We, Bokara utanipeleka kwa babu yako? Nenda kuwaka. Mimi niko serious.
Babu yangu, by the way, acha niwaambie, babu yangu ako na nyoka ameweka kwa mlango. Na nasongesha tu na mdomo. Nini mnasema?
Twende na Jeni, twende huko.
Wali. Goza baba mpeleke huko.
Lakini hizo ni vitu za babu yangu. So msiseme ni zangu, ni za babu yangu.
Wewe kwanza, wewe Goda baba niko na beef na wewe.
Ah, we wacha hii story. Tukiwa kujua sasa. Wacha tudili na hiyo.
Oh, watu wengi sana. Tutaanza hiyo story tupungua kama jana.
Jeni tutaenda. Bokarao, babako yuko? Ni babako ama ni babu yako?
Babu yangu ni Mkisii.
Hakuna.
Jeni tuende. Jeni tuende. Jeni tuende.
Alitoa Tanzania. Yule ni mkali. Hata mimi namuogopa.
Alitoa wapi? Unajua za Tanganyika na Dodoma ndio kali.
Yule wa TZ.
Hiyo basi ya TZ basi inatoka mpaka Moshi.
Lakini lazima watu warogwe bwana. Mnatutakaje bila kurogwa? Honest.
We,
Hatuwezi ishi hivyo.
Lazima tuchangamshe watu.
Ni ukweli. Hatuwezi
Wewe Jeni,
mtu akilalia masikio na mroga.
kaa hivyo.
ujaona jana Jeni ulichangamsha ukapata Lion Universe. Eh.
Imagine.
Ah, huyo msee ako tu sawa.
Alafu anakuja hapa kutulilia leo. Ai, kwanza nimemwona amefurahi uso nikashindwa ngoja kwanza.
Amelia.
Alikuwa analia.
Yes, hapa hivi uone hiyo uso inakaa kama ni mtu amesmile.
Huoni mpaka macho ziko red.
Ama ni mboko huko.
Na nilikuwa nimeambianga huyu Jennifer.
Ama ni mboko huko.
Jennifer, nikuchukuange ukwange mtu wangu history. Sasa tuko tu.
Ama ni Chicha alimpiga mangumi huyu msichana. Unajua alikuwa na Chicha jana.
Yule mkisi.
Si trust Chicha sana vile. Pia labda alimpiga mangumi hapa.
Ati kama si haingekuwa story za waka, singemjua Jenny. Hiyo Jenny story imekupea market sana. Hata mimi itabidi nimefanya kitu kwa basi.
Jeni ndio nakwambianga hata unaona Ruto. Ruto mnamuita Kasongo anawaimbia Kasongo kesho.
Hey, imenipea
Tunasonga nayo. Mnamuita sijui nini anawaimbia tunasonga nayo.
Ruto sasa amejulikana Afrika mzima. Sasa amejulikana Afrika mzima juu ya hiyo ujinga zake.
Hivyo
Akasogo wakaja na mtuzo na mtroll. Amekuwa famous by the way.
unaonanga hata yeye ukimuita Kasongo anaimba hiyo ngoma. Sasa Jeni, hapa tukisema waka unasema waka. Na inaendelea. The more you cry, the more you mess it up.
Waka, waka. Fire, fire.
Jeni waka. Abdul waka. Ambia Abdullah wake. Wana Abdullah kutumia yote. Na Jeni usituletee hapa ma feelings kwanza.
Acha lialie mtoto. Toka nje, piga nduru moja safi. Tiki tiki toka.
Oh, anyway. Ni aje wasi mko fiti?
Si tuko fiti.
Hizi ma feelings Jeni hatuta focus nazo sana.
Ah ah, huyu sasa itabidi tumtusi arudi normal.
Na huyu Ken mtaleta kila mara.
Usiniletee, nitawakanyanga.
Kanyaga uone vile tutakutandika hapo.
Tukanyage kwenda Lord tuwakisha.
Utakanyaga nani wewe?
Sasa tunakuworship. We
Nyinyi mmekuja tu hapa tukiongea story mkarukia. Nye, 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 nye.
Eh, kusikiza ukilia hapa nyenye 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 umekuwa nani? Nonsense. Slap yourself and come back to normal. Ni nini?
Tunajua haka ka Jennifer ni kuza yangu real. Comment section.
Jeni
Nyinyi ndio mnapelekea mamangu maneno, nilienda kwa uchawi.
tukanyage.
Ah, story ishafikia madhe. Hebu tusalimie madhe guys. Really?
Tukanyage Jeni. We are ready.
Hao ni watu wa village wako wenye wanakujua vizuri. Sasa mimi mama yake hata namjulia wapi? Lakini hizi story Jennifer hizi sikusumbue.
Hi Macharia.
Hello. Hata tuonekani.
Macharia mambo.
Cha muhimu kuna mimi.
Anaona Macharia tu. Na venye tuko wengi. Jennifer.
Usingoje hata wapungue wale watu wa home sure.
Hi Macharia mambo.
Ana haja na sisi.
Hi Jenny, mambo?
Leo anaja na sisi huyu. Atatafuta tu akifika soko.
Uko sawa?
Poa mambo. Niko poa mama.
Poa. Aki, mbona unalia sasa?
Hebu tuambie.
Oye. Sikulifiri.
Sawa.
Nilikuwa nimeambiwa na mganga siku 7 zikiisha nilie.
But yuko sawa, nakuona.
Na sisi tunakuja.
Shindwe katika jina la Yesu.
Niko sawa.
Amen.
Acha kusema hivyo. Oh, all is well.
Sasa wewe unasema usije katika jina la Yesu na tusifanye kazi. Guys, hebu mpe Jehova nipe lion.
Jeni si tuwekee ile kitu ya kugrow.
Na we Bokarao unaomba sana na uko US. Kwani unafanyianga kiberiti nini? Pesa. Ai.
Jeni akikosa kuomba atatoa wapi?
Bwana wewe unatuchokesha. Na hiyo line wewe mwenyewe umewahi tuma.
Atatoa wapi?
Wewe mwenyewe umewahi tuma hiyo lion.
Ai, kwani ile level ilifika aje? Wewe ni kama.
Umewahi tuma hiyo lion.
Kwani lion ni pesa ngapi?
Mtu anipe lion, mtu anipe lion, mtu si hata upeane. Tumechoka. Ah.
We are that tired. We are tired of that.
Sasa mimi nikitaka nipewe gift wewe unalalamika.
Dennis umpeleke kwenyewe akuja apewe.
Ati nivaenda kwa Heaven's Gate. Huko Heaven's Gate anapenda aliena bado Samira kuchange. Ai.
Samira alipata maswara. Sasa hii ako ndani.
Instead ya change alipata maswara. Ndizo waniambie niende huko. Nikakae 5 days kama sijakula.
Samiri wetu naye amesafa. Yeye baadaye atasaidika aje? Ndio hiyo sasa ndio shida.
Si mtachanga pesa.
Nani?
Si nimesikia 25 million. TikTok 25 million si kitu mkitaka kumtoa.
25 million. So hiyo ni 25 ni around.
Na pia Samira ako na pesa.
Hiyo ni uongo.
Samira ako na pesa. Mnafikiria Samira anaanga do?
Hiyo ni 250, hiyo ni kama 250,000 US dollars.
Guy, lakini pesa mingi.
Hiyo pesa ni mingi, huwezi pata. Is the bill was 200. Is the bill was 200? I don't know. $200 hiyo mtu atatoa.
Go to Vegetarian. Vegetarian ni nini? Chiri mambo.
Acha nikuje.
Chiri.
Acha niongeze sasa.
Ya nani Sonko? Rafiki zile 200 200 za ana zinaweza fika bei.
Shiri nini imeisha?
Ai sikonyani.
Shiri hangover imeisha?
Ni kama uganga imeisha nguvu, watu wameanza kurudi sikonyani.
Jenny, nikwambie kitu.
Ati nini? Ni kama nini imeisha nguvu. Sijasikia vizuri.
Ababu naumwa na kichwa.
Nikwambie kitu.
Ai.
Jenny, can I tell you something? I will forever love you, Jennifer.
Yes, talk to me.
I will forever love you. You're my friend and I will
Oh.
Huyu ndo ameingizwa kwa chupa kabisa.
never hate you.
Kama mimi kuna
Na unajua Jokes mimi ndio alipatana na mimi after ametoka Mombasa wa kwanza.
Actually.
So ni mimi iliingia yote. After ametoka Mombasa mimi ndio nilikuwanga wa kwanza. Wanga bado.
Huyu hata si chupa ya kawaida, huyu ni chupa ya konyagi aliingiziwa walai.
Jokes. F King sikia huyu. Huyu ndo ameingizwa kwa chupa kabisa.
Unajua Nyox, unajua hiyo siku nilipatana na Jennifer, naona niangalia. Ananiuliza, "Ni aje uko sawa?" Namwambia yeye niko sawa. Naona anapiga simu. Anasema huyu ashaingia huyu. Na mimi nilikuwanga wa kwanza. Wamefika hivi nikaenda nikamuona.
Hakuna kitu nimekufanyia. Hakuna.
Lakini Jenny mimi sijali. Wewe niingize hata kwa kibuyu.
Hey, wa.
Lakini Wakisii wanapendanga violence sana by the way.
Ah, acha ni kumute.
Hata nilikuwa nataka kufinyia huyo by the way. Huyo tu na
Tusha focus nyondo munaleta maneno huku nyuma. Si tu mjifunze kufocus.
Jenny, make fun of it. Make fun of it and move on. That's it.
We, nimeamua kuvaa fit, nimeenda nimeingia live fulani nimenyoroshwa na hiyo fa.
But then Jenny will take it serious.
You are not even ashamed of yourself. You are not even ashamed of yourself.
Why do you take serious? What ana joke nayo huku?
Hey, wanajua kuna wengine wanachukulia serious. Kuna waliopewa msomo asubuhi.
Well, Jennifer, wanachukulia serious ndio wanaendanga hata wao wasikuletee.
Nimefly tu ya waka waka.
But acha nikwambie, unaona kwa hiyo group yenye hiyo siku ilikuwa nasikiza hizi kesi. Kuna hao watu wa inaitwaje? Hao watu wa ni ma deep state or what? I don't know. But it's the same thing. Kazi yote ni uwizi tu.
Ati
Hakuna dhambi ndogo na kubwa. Si hata hao ni wezi.
Si ndio nakwambia.
Tunafanya tu the same thing.
bado ni kukonwa na kon.
Hao wanakurushia mawe si ndio wanaendanga pia wanajifanya hapa innocent. Mimi hata mimi naweza enda Jennifer. Ai? Kwani itanicost nini?
Kuna wanafanya wash wash wako kwa hiyo group.
Na wanaku like sasa wao ndio wanaona hii ndio dhambi. Dhambi zote ni the same. Na huyu Don King. Don King sinaona nani aliachiwa peke yake. Siku hizi uendangi huko.
Eti kuna jamaa wa shisha na pombe hapa.
Anafikia mimi ni mlevi Don. Huyu Don Chris pia aliweka mama mwingine kwa chupa wa US anamlipia. Na mama mwenyewe ametumia pesa na Don King ameparara, mama mwenyewe aoni, ametumbukizwa tu ndani.
Lakini mimi mbona sijaipata mtu kuniweka kwa chupa? Kwani niko na sura mbaya aje?
Huyu Don King ni mtu waombea. Huyu sitaka kae karibu na bibi yangu.
Huyu
Yaani walichangia kufukuza nani?
kufukuza nani?
Yule jamaa wetu.
Kimaster.
Huyu ndio ungempata kwa hiyo life akichamba.
Yeah. Wacha pia yeye afukuzwe. Alivaa fukuzwa akatafute maisha.
Niliogopa huyu mwanaume, nilimuogopa by the way.
Saa hii kiburi yako nayo.
Sasa yeye amebaki peke yake pale, simuoni huko, apeleki tu mguu huko. Lakini hiyo time kikwaza kichapo, akicharaza.
Mtu ako na miguu nono kama ya Katumani, anaingia live yote.
Alafu kuna sauti nyingine akiongea kila mtu ananyamaza.
Ati na huku roga Kimaster kurudia.
Hawa huyu mwanaume nani tayari?
Mimi naroga chokorai nipeleke wapi?
Jennifer, nikuulize swali. Nikuulize. Hawa watu 14 ni kina nani?
Sasa umeanza kuleta gani tena hapa? Unajua mimi nishtuke ati kuna watu 14 wako kwa shimo. Walai funguo.
Ndio wadogo wako wapi?
Nasikia Dunia Duara alikuwa namba 3. Kwa hiyo league.
Nasikia Jason ni alikuwa waongoza. Akati mpaka Jason akatafuta chupa akajiweka hapo ndani akatuma kwa status. Amewekwa kwa chupa.
Jason namba 2 Chiri, namba 3 Dunia Duara. Sisi tulikuwa namba 6 huko.
Tunaambia hapa chini.
Ah, Jennifer.
Mama Kesara, unataka kudinye pia? Naweza kupea connection upewe tu muti vizuri bila stress.
Allah.
Na Snow White mlisema ana rent ama alipata?
Yeah.
I think huyu ndio alikuwa namba 1.
Snow White na ameingizwa kwa chupa after yeye ndiye number 2. God Above akaingia wa kwanza.
Huyu ndio alikuwa namba 1.
Waliingizwa kwa chupa moja, wakafinyiliwa. God Above number 1. Snow White number 2 wakafinyiliwa.
By the Snow White alipata rent.
Alafu chini.
Uliona Snow White hiyo siku venye alikuja hapa amechanganyikiwa, nikajua aki hata No. Aki Snowy hata unakapitianga hii live. TikTok. Unanga amani.
Where is God? Alipatanga rent
Ah, Snow ako tu sawa.
ama ilikuwa tu joke?
Ilikuwa ni joke.
Ilikuwa uongo. Hakuna rent alikuwa anatafuta.
Ni watu wanamwekelea vitu.
Watu wako na tu mauongo tu mingi tu kwa TikTok mbokarao. Ati walikuwa.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.